Takriban 39 ambao ni vijana tumewakuta mtaani maeneo ya Sido, Mwanjelwa na Mafiati. Hawana makazi maalum, wanalala kule kule kwenye maduka barabarani na kule nje. Wakati tunafuatilia wenzetu wanahangaika na masuala ya Panya Road na eneo mengine mengine, tunaona pia na Mbeya na kwenyewe, pamoja na kwamba matukio ya uhalifu ya moja kwa moja ya kuripotiwa kufanywa na vijana hayajatokea, lakini vijana hawa wote hawana makazi, wako huko mitaani. Tunaona kabisa kwamba hili ni janga kwa kesho. Mojawapo ni kijana huyu, simama juu. Kundi hili kosa
Kwenda shuleni kukata nyaya za umeme.
walikwenda shuleni wakakata nyaya za umeme. Unaweza ukasababisha shule kuwaka moto, huo ni uhalifu mmojawapo. Lakini cha pili pia kuiba nyaya za umeme sio mali yako, ni wizi ule. Zile ni mali za watu.
Kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumeweka mpango maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani kwa lengo la kuwasaidia na kuwaunganisha kwenye familia zao. Kama alivyosema, wote karibia asilimia kubwa wana walezi wao, ila tu ni changamoto, ukiwahoji ni changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye familia. Wengine wanaweza kukuta yatima amekabidhiwa labda kwa mama mdogo au mama ambaye anamuita mama mdogo wa kufikia, yani anakuwa anakutana na changamoto mbalimbali. Labda mtoto kutokana na kubadilisha mazingira na kutokutambua labda majukumu yake, wajibu wake, anaweza akahisi kwamba kama anaonewa, mwisho wa siku akaingia mtaani. Kwa hiyo tuna balance, unaweza kukuta ni wazazi ama mwenyewe mtoto kutokana na kutokuelewa kama yeye ni mtoto ana wajibu wa kufanya. Labda mwingine anakuambia tu nimeondoka kwa sababu napewa kazi ya kuosha vyombo, kazi ya kufua, vitu ambavyo ni kawaida tu. Mtoto akielewesha pamoja na familia kwa ujumla, kwa kushirikiana, basi wachukue majukumu kuweza kuwalea watoto. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi la kuwahoji na kuona namna gani tunawaunganisha na familia zao.
Inahimiza upendo na amani miongoni mwa wanafamilia ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima inayopelekea familia nyingi kusambaratika na kuacha watoto bila wazazi, hivyo kukosa huduma muhimu. Na waelekeza viongozi na wananchi kwa ujumla waachane kabisa na tabia hizo. Mfano mzuri, jana tumefanya operation, zaidi ya watoto 70 tumewakamata, hawana baba wala mama, wengine wana mzazi mmoja. Watoto hao mpaka hivi sasa wako mahabusu, tunawatafuta wazazi wao. Kwa kuelekea siku ya familia duniani, sisi pia tunataka turejeshe watoto kwenye familia zao ambazo wametelekezwa na wengine wamekimbia makazi yao. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na halmashauri pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo imejipanga kufanya maadhimisho ya siku ya familia kwa kuandaa makongamano kwa kutumia wataalamu wabobezi katika eneo la wajibu wa wazazi walezi katika malezi chanya ya watoto, nafasi ya dini katika malezi bora ya watoto, saikolojia ya malezi ya watoto na ulinzi na usalama wa watoto. Wakuu wa wilaya wataongoza makongamano hayo. Aidha, viongozi wa dini watumie nyumba za ibada kutoa ujumbe mahususi kuhusu maendeleo na ustawi wa watoto katika kujenga familia imara kwa ujenzi wa taifa imara.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba Rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati, ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Paradise Mission, education is the pride of our nation.